Bwana, mambo vipi? Naitwa Honest Mulyanga aka African Boy. Niko hapa kanisani kwa ndugu yetu Alakisi, anakuja kubadilisha siku na kama ya leo. Ataitwa mtumishi, ataitwa papu, anaweza akaitwa Yesu au Nabii Sulemani, mtumishi mwenye akili kubwa duniani. Hivyo ni siku kama yake ya leo, anakuja kubatizwa katika kanisa kama lile pale. Ni hekalo nzuri, amekuja kumwagwa kwenye maji mengi. Unaitwa, unakaribishwa. Ndugu yetu atakuja kutuambia mambo mengi zaidi haya na haliwaza nini mpaka batizwe na wakati akiwa mtoto mdogo. Watu wanadai kwamba mtu kubatizwa labda unaweza kubatizwa ukiwa na miaka 20, 30, 40, lakini yeye labda yuko underage, ameamua ni busara ametumia ili kubaitwa nani na kwa nini amefanya hivyo. Hivyo tutamkaribisha aje atuambie 1 2 3 imetokea nini na amechukua uamuzi gani mpaka aitwe Nabii Sulemani au aitwe Nabii Samsoni. Karibu ndugu yetu pamoja na dada yetu, mnakaribishwa. Bwana, huyu hapa ndo ndugu yetu Alakisi, yuko pamoja na dada yetu mpendwa, mkono wangu wa kulia, na hivyo nitaanza na huyu mwanadada. Hi.
Hello,
Yeah. What's your name?
my name is Maria, and I am a member of the AGL Church, and today we're here to celebrate the birth, the newborn of Akali, and we are so excited because he's taking the best choice ever.
Yeah.
The blood of Jesus is the one who cleanses all of our sins.
Yeah. Yeah.
And by doing that today, he is going to be forgiven of all of his sins. And the reward for that is heaven. So what else is out there that is better than heaven? I'm so excited, and I will pray for you, and you need to be strong and to be firm to serve the one who's giving you life and giving you a second chance to life.
Amen.
So bless you, and we are like really, really excited for this such a beautiful event today.
Hallelujah. Yeah. Amen.
This is such a blessing.
Yeah.
So I pray that everybody who's watching this video can understand the I don't even know what to say, but the paramount of this event, which is amazing.
Amen.
There is nothing like this.
Okay.
So, and trust me, once you get back to that water, you will feel so lighted, like you feel so cleansed, and the Holy Spirit will come upon you, and oh, praise Jesus for that.
Hallelujah. Yes. Right away.
So I am so happy that you have made this choice, and it is a choice. No one is forcing you to do this, but it's the Holy Spirit who's talking through your heart that this needs to be done.
Yeah.
Amen.
So wonderful, wonderful. Yes.
Oh, thank you. My name is Godwin. Oh, what do you say to relation to today to Mr. Halakis?
What do I say?
Yeah, what do you say to relationship for Mr. Halakis today?
Today.
Oh, today he is making the best relationship ever. You have a friend for life.
Yeah.
Jesus will never let you down, never. Even when you feel like you're like down, no, the Lord will lift you up. The Lord is with you. The Lord will be with you always.
Yeah. Yeah.
He's everything.
So yes, so remember this, that even though you go through tribulation, just because you're going to get baptized, it doesn't mean that everything is going to be perfect.
Yeah.
No, you're going to have struggles. You're going to have battles. The devil will tempt you. The devil will try to stumble you and to put you down. But you know what? God, the king, your king, you now are going to be a prince. Can you imagine that?
Amen.
A prince?
Amen.
Yeah.
Yes, because the Lord has calling us to be his children, his kings.
Yes.
So you'll be a prince of God. So beautiful, beautiful.
Prince. Yeah. Amen.
Okay.
Amen.
Bwana, nimegeuka mkono wangu wa kushoto na niko na mtumishi Alakis. Hivyo ni siku kama ya leo amekwenda kubadilishwa jina na kuitwa mtumishi na kuitwa Pap, Baba, Nabii. Nataka nimjue ni nini alichokifanya na uamuzi gani aliuchukua mpaka kaitwa majina yote hayo. Bwana, mambo vipi mtumishi?
Mambo poa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen kabisa.
Na umechukua uamuzi mkubwa ambao haujawahi kutokea katika vijana wa umri kama hiyo ya kwako. Wakina sisi bado hatujachukua uamuzi kama huo.
Ndio. Ndio.
Ni nini kilichokushauri mpaka ukachukua uamuzi kama huo?
Cha kwanza namshukuru kwanza Mungu kwanza kwa siku ya leo.
Yeah. Ndio.
Siku ya leo ni siku ya furaha sana, tena furaha kubwa sana kabisa moyoni.
Hallelujah.
Yaani nasikia moyo wangu unabarikiwa sana tena sana.
Ndio.
Kwa sababu siku ya leo ni siku ambayo nazaliwa mara ya pili. Unaona, nazaliwa mara ya pili, yani moyo wangu una amani sana. Sasa siku ya leo Mpaka mimi nifikie hatua ya kubatizwa leo ni kwa sababu kwanza nampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yeye ndo kila kitu katika maisha yangu. Mpaka leo mimi Alaki niyo mahali hapa ni kwa neema yake Mungu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ilinibidi mimi nibatizwe ili nizaliwe mara ya pili.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo, yani ni siku ya furaha sana na nimemtumikia Mungu sana muda mwingi sana. Sasa leo niliona leo ni siku nzuri sana pia nibatizwe.
Oh, ni sawa ulichokisema, lakini najua kila mtu anapokuwa na uamuzi kuna matumaini ndani yake. Unatumaini nini wakati ukiwa unachukua uamuzi kwamba umebatizwa kwa mara ya kwanza, yani umezaliwa upya?
Ndio.
Matumaini yako ni yapi katika kanisa?
Amina. Cha kwanza katika kubatizwa, cha kwanza nasamehewa kwanza dhambi zangu kama mwanadamu, nasamehewa dhambi zote, na tena katika kubatizwa ndo nakamilika kuwa mtumishi wa Mungu, kuwa mtoto wa Mungu, kuwa mwana wa Mungu, kuwa nabii katika kazi ya Mungu.
Ndio. Yeah. Ndio.
Unaona? Kwa hiyo leo ninategemea kwamba kazi ya Mungu nitaifanya vizuri na nitaifanya kwa ujasiri sana tena sana, na nitaendelea kumtumikia Mungu zaidi na zaidi, kwa sababu tayari nimeshampokea, tayari nimeshazaliwa mara ya pili.
Oh, sawa, najua mtu akiwa ameshapita kwenye batizo wa maji mengi kuna mambo mengi waga yanatokea, kuna majaribu kaza wa kaza, ndugu jamaa na marafiki wanakugombeza.
Ndiyo. Ndiyo.
Vipi, uko tayari kukabiliana na lolote katika maisha yako ya sasa?
Cha kwanza hatuna mashaka, hatuna boga, kwa sababu tunaye Mungu ambaye ndiye mkuu wa kila kitu. Haijalishi kuja watu wa namna gani, wao ni watu ambao wana nia mbaya na sisi, wao ni watu ambao wana nia mbaya na kazi ya Mungu, wao ni watu ambao kuturudisha nyuma. Hatuna mashaka kwa sababu tunaye Yesu Kristo ambaye aliumba mbingu na nchi na aliumba sisi watumishi wake ili tufanye kazi yake vizuri.
Amen. Amen.
Kwa hiyo hatuna mashaka, hatuna woga. Wao ni watu wa wapi na wapi ambao wana nia mbaya, hatuna boga kabisa, kwa sababu tuko na Kristo ambaye ndiye kila kitu. Na ndio ule Kristo, si ndio ule ambaye aliteswa msalabani akafariki kwa sababu ya maisha yetu sisi.
Amen. Amen. Okay, mimi labda nisikuchoshe kwa sababu tunaelekea ibadani, ndugu mtazamaji. Hivyo tu nina swali langu la mwisho nataka nimalizie kwa ndugu yetu Alakisi. Najua mtu akibatizwa kwa maji mengi au akizaliwa kwa mara ya pili anaweza akachukua uamuzi akaoa au akatafuta mchumba. Swala hilo kwako linaendaje?
Cha kwanza kuoa kwanza ni sherehe nyingine.
Ndio.
Ni sherehe nyingine kwa sababu kuoa yani kwanza ni jambo mzuri sana, tena ni jambo la muhimu sana. La wakati ukifika nitaoa. Wakati ukishafika nitaoa kwa sababu ni maandiko, huwezi pinga. Maana ni maandiko. Lakini kwa sababu hapa nimeshabatizwa na vile vile ni kumwomba Mungu zaidi na mpango wake utatimia. Unaona?
Ndio, labda wadada wanaokutazama, mabinti ambao wana wachumba, wanahangaika kupata wachumba, wanakuangalia kwenye kamera ya GB TV na wanataka kujua kipi kutoka kwako. Je, uko tayari kutafuta mchumba au hauna mpango kabisa mdau?
Ina maana kuhusiana na mchumba siwezi kusema sasa hivi mara hivi na hivi, kwa sababu ni mpango wa Mungu. Na Mungu mwenyewe ndiye anayejua mtu sahihi kwa ajili ya laki ni mtu fulani. Unaona, siwezi nikaseme kitu fulani kwa sababu ni mpango wa Mungu.
Wewe kina dada unayenisikiliza, unayemuona mtumishi Alakisi bado anamtafuta mwanamke wa kuendana naye. Huyu ni mtumishi amebatizwa kwa maji mengi siku kama na ya leo. Hivyo na wewe yakubidi utulie ili uendane naye. Mwanadada ambaye labda unamtafuta mchumba, uweze kuchukua uamuzi wa haraka, uweze kupeleka maisha spidi. Watakiwa utulie ili upate mtumishi kama na huyu. Nisikuchoshe, naitwa Onesmo Mulyanga kwenye mic, mimi hapa niko mbele yako. Nyuma ya TV ni huyu ni Grand Bwisengo, na hapa tulikuwa na mtumishi Alakisi anakwenda kubatizwa kwa maji mengi siku kama na ya leo. We thank you.
Praise Jesus. We thank you. We thank you, Jesus, for this opportunity that you're giving him to get baptized today and be born again. And this is a promise that everyone who follows you go to heaven and he will have eternal life and blessings from here. So I wish you all the best, and may God be walk with you and you walk with God.
Yeah.
Because remember, it's a two ways. We have to walk with him because otherwise he won't. So praise God for this beautiful, beautiful day
Yeah.
Amen.
where you are going to come alive.
Yeah, thank you.
Amen. God bless.
Yes, yeah. Thank you.
Ewala, mimi ni washukuru, tumemaliza na tulikuwa na mtumishi Alakisi, hivyo tunaelekea kanisani.
Thank you.
Follow me.
Let's go.
Yeah. Tuko kanisani tunakwenda kumaliza mambo yetu.
Jamaa anakwenda kumwagwa kwenye maji mengi, na ni siku Mungu amependa iwe kwa ajili yake na Mungu aliandaa. Hivyo unaweza ukakaribishwa pia na wewe ukanifuata kanisani ukawaona watumishi, jamaa atamwagwa kwa maji mengi, utakuwa nami. Hivyo usichoke kunifollow, endelea kunisubscribe. Bila wewe mimi siwezi nikasimama hapo nilipo. Subscribe zako na share, comment, utakuwa nami katika kanisa hii ya leo. Mimi naitwa Onesimo Rianga na nyuma ya kamera ni GB Bwisengo. Asante, unakaribishwa.